Watumishi mkoani Tanga wamejitokeza kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa nyongeza ya mshahara kwa asilimia 23.3 pamoja na kupandisha madaraja kwa wafanyakazi. Baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kupandisha madaraja watumishi wa umma pamoja na kuongeza mishahara kwa asilimia 23, Tanga TV Online imetembelea baadhi ya mashirika na taasisi mbalimbali kuzungumza na watumishi hao namna walivyopokea ongezeko hilo.
Sisi kwa hali aliyoifanya ya kuongeza asilimia 23 ametufanya tunapata ari ya kufanya kazi, na tutafanya naye kazi pamoja, na atakapokuwepo mama na sisi tupo.
Miaka mingi watu walikuwa hawajaajiriwa, wako mtaani, lakini akaona hapana, mimi kama mama, mimi kama kiongozi mkuu wa serikali, ngoja niongeze wafanyakazi. Tunashukuru mama, tunashukuru Mheshimiwa Rais. Jambo la pili ni ongezeko la mshahara. Jamani, hakuna mama anayemlaza mwanae njaa. Kwa tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuongeza hicho ulichotuongeza, kwa sababu hatukuwa nacho.
Morality wa kazi umepanda kutokana na nyongeza ya mishahara pamoja na madaraja tuliyopandishwa, na ile imemgusa kila mtumishi. Tukisema nyongeza ya mshahara, kila mtumishi, hadi mtumishi aliyeajiriwa juzi naye limemgusa.
Ongeza hii alotuongeza mama inatupa chachu ya kufanya kazi kwa ari na nguvu, na tunaamini matokeo yatakuwa mazuri katika kazi yetu.
Tunasema ni kikubwa na kinatosha kukidhi haja ya mahitaji yetu. Sisi Wanatanga tunakupongeza na tunasema umetuongeza kiasi hiki katika kipindi ambacho hatukutarajia, maana imekuwa ni kama surprise kwa bajeti ya mwaka huu 2022. Tuna imani kwamba 2023 utatuongeza zaidi ili kuweza kukidhi mahitaji ya sisi watumishi ambao tumekuwa tukiyahitaji na tukikulilia.
Awamu ya mama, mimi nimpongeze pamoja na serikali. Nyongeza ya mshahara ndio hii tunayoisema. Nia ya mama ni nzuri kwa awamu hii ya sita, ni kuona kwamba watumishi wa nchi hii wanaendelea kufanya kazi kuleta tija kwa nchi, na hali kadhalika wakipata malipo yanayostahiki kulingana na kazi zao.
Ndani ya halmashauri yetu ya wilaya Muheza, zaidi ya watumishi 400 wamenufaika na upandishwaji huu wa madaraja, zoezi ambalo lilisimama kwa zaidi ya miaka 5 iliyopita. Hivi unadhani sisi ni watumishi wa namna gani tusiweze kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan?
Mimi kama mtumishi wa umma ambaye nimeajiriwa 2015 nimeona thamani ya mchango wa Mama Samia Suluhu Hassan katika kuendeleza watumishi na kuwaboreshea maslahi yao. Mimi nilikuwa sijapanda daraja kwa miaka ipatayo miwili. Kwa sasa hivi nimepanda daraja 2021 mwaka jana, ambayo nilikuwa nipande tangu 2019. Kwa hiyo nimpongeze tu Mama Samia kwamba hata mimi nimeguswa na mchango wake katika idara ya elimu. Lakini pia nimpongeze sio tu kwa mimi, pia kwa kutoa elimu bila malipo kidato cha 5 mpaka cha 6. Hili ni jambo zuri sana la kushukuriwa.
Mwajuma Ernest, Tanga TV Online.